Wanatisha kidogo katika masuala ya tasnia ya muziki na Bongo Movie. E bana dada, mambo vipi na unaitwa nani?
Naitwa Susan Labia. Yeah, wengi wananifahamu kama Tam 7592.
Hiyo tam 7592 ni Instagram au nini?
Wengi wananifahamu kwa jina hilo.
Ambalo ni nini?
Tam 7592.
Okay. Ana furaha sana huyu mtu kama mnavyojisikia jina lake, mimi nimeshindwa kulisikia vizuri na kulishika, lina small swags. So ningependa tukukuuliza wewe ni nani wa Sister Fey na ni nani wa Holy Star?
Mimi ni mdogo wa Sister Fey na ni shemeji yake All Star.
Okay. Nakumbuka kuna baadhi ya posti kama moja hivi mbili nilikuona Insta uliongea maneno fulani kuntu hivi kuhusiana na watu ambao wanamdharau Holy Star na ukasema bwana msijaribu moto wa Holy Star. Wewe uliwezaje kujua kwamba Holy Star na moto wa staili ile mpaka ukahakikishia Tanzania kwamba wasijue na ukasema anadinya?
Sasa sikuyazungumzia hayo maswala hapa sasa hivi.
Okay, basi tuachane nayo ile uliyozungumza Instagram na yapo mpaka kesho. But sio kesi. Leo tumeona hapa kuna harusi ambayo kikweli imefana, tumekula, tumeshiba na vitu vingine vingi sana vimeendelea. Wewe kwa upande wako unaonaje swala la Holy Star kubadilisha dini?
Ni vizuri kwa sababu ni maamuzi yao wao wenyewe wawili na ni maamuzi ya maisha yao, kwa hiyo sidhani kama kuna naweza nikaongea neno lolote baya au zuri.
Okay, wewe kama mdogo wake na Sister Fey, siku ambayo Lina Sanga aliongea vibaya kuhusiana na Holy Star akasema kavulana kale, wewe ulichukuliaje lile?
Nilimchukulia kama anatafuta kiki kwa sababu yani ni kitu ambacho mtu ni mahusiano yao, lakini wewe unashangaa nini inakuuma. Kwa hiyo nilimchukulia kama anatafuta kiki, sikuchukulia ile na ni serious sana kivile.
Nani Lina Sanga ni star ambaye nadhani ametangulia way back kutokana na hawa watu wametokea nyuma. Sasa unaposema anatafuta kiki maana yake nini?
Siwezi nikaongelea sana kwa sababu nitaendelea kumpa kiki. Kwa hiyo siwezi kumuongelea yeye, siwezi kuongelea chochote kuhusu chochote kilichotokea.
Eh bana, Lina Sanga umeambiwa huwezi kuongelewa kivyovyote vile. Twende kwa sasa tubase kwenye harusi yetu ambayo imefanyika leo. Harusi imefungwa saa ngapi? Maana sisi tumechelewa kidogo.
Saa 4 asubuhi
Okay, imefanyika wapi?
nyumbani kwa baba hapo.
Ni wapi? Yaani watu wanataka kujua nyumbani kwa baba wapi? Temeke, Ilala.
Kwenye mmekuja wapi hapa?
Hapa sasa hivi tuko Tabata.
Hiyo harusi imefungiwa Tabata.
Na kule tulikokwenda kulikuwa ni kwa nani?
Kwa wifi yetu, yani kwa dadake All Star.
Okay, sawa. Wewe kwa upande wako, nikirudi kidogo nyuma, Holy Star walikuwa wanamuita ni mdogo sana. Wewe unalionaje hili swala?
Unaweza kusema mdogo, yani wao wenyewe wameriziana na wanajua, yani sijui kwa sababu cheti cha kuzaliwa si anacho mama yake, sijui. Yani ndio hicho kitu ninachoweza kusema. Kwa hiyo cha muhimu kama anampa furaha, wanapeana furaha wenyewe, hamwezi kusema mtoto kwa sababu anamridhisha mtu ambaye wenyewe wanamsema ni mtu mkubwa. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia tena kuhusu hayo masuala ya umri kwa sababu cheti cha kuzaliwa anacho mama yake.
Bana, majibu hayo yametutosha. Kama Kaskazini Mix tunasema kwa sababu dada tumemshika tu, alikuwa yuko kwenye pilika pilika zake, acha tumwache aende akaendelee na mambo mengine. Swali moja tu la mwisho. Sister, tulisikia kwamba ni mjamzito. Hili swala wewe unalizungumziaje? Na leo tumeona kama kuna tumbo fulani hivi. Tujiandae kupakata kimjomba?
Wewe ushaona kuwa kuna kitumbo alafu tena unauliza. Kwa hiyo yani wewe inakuwa kama vile sijui unataka nini zaidi. Sijui utakuwa unataka nini zaidi.
Vitumbo viko vya aina vingi, ndio maana kuna wanadada wanafanya mazoezi gym na nini, wanakata tumbo na nini. Kwa hiyo tumbo sio kila tumbo ni la ujauzito.
Sasa hapo utadefine wewe mwenyewe kama ni ujauzito au tumbo tu la kawaida la kushiba.
Okay, sisi tunashukuru kama Kaskazini Mix tunasema endelea kufuatilia online TV ya Kaskazini Mix. Siku nyingine tukutane tena tutakapokuja kupakata kimjomba. Okay.